Kwa mara ya kwanza siku ya utamaduni iliadhimishwa kitaifa baada ya zaidi ya mwongo mmoja wa kutapatapa kuhusu jina na maana ya sikukuu hiyo inayoadhimishwa tarehe 10 mwezi Oktoba. Siku ya utamaduni imebadilishwa jina mara kadhaa tangu miaka ya 80. Na kama anavyotuarifu sasa Brenda Wanga, sikukuu hiyo ilijulikana kama Moi Day nusura ifutwe kwenye vitabu vya historia ya taifa hili.
Msisimuko katika eneo la Bomas hii leo ulikuwa wa aina yake. Mbwembwe, mapambo ya kitamaduni ya kila aina na tafrija zikiipa ladha siku hii inayotambua tamaduni za jamii mbalimbali nchini. Ni maadhimisho ya kwanza ya kitaifa ya sikukuu ya utamaduni.
And as government, we take seriously matters culture. We take it seriously because in diversity we have unity, in diversity we have strength.
Kabla ya kuwa sikukuu ya utamaduni, siku hii ilifahamika kama Moi Day na ilisherehekewa kumpa heshima rais wa pili hayati Daniel Toroitich arap Moi na pia siku ya kujitolea kuwahudumia watu. Ujio wa katiba ya mwaka wa 2010 hata hivyo ulishuhudia sikukuu hiyo kuondolewa miongoni mwa sikukuu za kitaifa. Kwa miaka 7, Moi Day haikusherehekewa hadi pale Mkenya mmoja alipoelekea mahakamani kutaka irejeshwe, akisema kuondolewa kwake kutawanyima wafanyikazi marupurupu chini ya sheria ya ajira na kuwa mwanzilishi wa taifa hayati Jomo Kenyatta na Moi walistahiki sikukuu ya kuwapa heshima. Mwaka wa 2017 mahakama iliagiza siku hiyo irejeshwe miongoni mwa sikukuu za kitaifa na iliadhimishwa bila maadhimisho ya kitaifa. Mwaka wa 2019 baraza la mawaziri la rais mstaafu Uhuru Kenyatta lilibadilisha jina la sikukuu hiyo kutoka Moi Day na kuwa Huduma Day, kuashiria kuwa siku hiyo ni ya kutoa huduma kwa wengine kama ilivyokuwa wakati wa Moi Day. Mwaka mmoja baadaye, sikukuu hiyo ilibadilishwa jina tena kutoka siku ya huduma na kuwa siku ya utamaduni inayosherehekea tamaduni na turathi za jamii za Kenya.
Amakhuba kenyu munye
Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.